Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa habari za michezo na burudani, ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo kupitia channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Hapa ndipo unapata zile habari moto moto za kimichezo. Kama huja subscribe basi na kusi ingia na gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification, itakufanya wewe uweze kupata habari zetu moja kwa moja kila siku ambazo tunadondosha humu katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama utakuwa umesubscribe na kugusa kialama cha kengele, basi utakuwa kwanza kuipata habari yetu na moja kwa moja ambayo tutadondosha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umegusa neno subscribe na umegusa kialama cha kengele pembeni hapo katika neno subscribe, na mambo yatakwenda swadakta. E bwana, karibu tuweze kupeana tips kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kukamilisha usajili wa wachezaji wapya wawili ambao watakwenda kuwatambulisha hii leo kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Habari za chini chini ni kwamba Simba wamekamilisha sajili za wachezaji watatu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sajili ya kwanza ni mshambuliaji kutoka katika klabu ya USM Alger nchini Nigeria na ni raia wa Kameruni na si mwingine ni Christian Leonel Ateba ambaye amesajiliwa katika klabu hiyo ya USM Alger pale nchini Algeria, ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Fredi Michael Kouablan katika eneo la ushambuliaji, ambapo hayo ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kabla dirisha la kafu la Agasti 15 hii leo saa 6 za usiku. Basi saini hizo ziwe zimeshakamilika kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sajili nyingine ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya nchini Burundi ambaye pia ni raia wa Burundi na si mwingine huyu ni Elvis Kamsoba, pia naye amesaini kandarasi kuelekea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hii leo huenda kawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kutambulishwa moja moja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji mwingine ambaye huenda akatambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hii leo huenda akawa ni Elie Mpanzu, ambapo dili lake la kujiunga na Genk baada ya kufeli basi amerejea na akiwa ni mchezaji huru, yani free agent. Na habari za chini chini ni kwamba Simba huenda wakamtambulisha hivi karibuni baada ya dili hilo Simba kulichangamkia na kufanya naye mazungumzo ya moja kwa moja na makubaliano yakafanyika. Kumbuka Elie Mpanzu alikubaliana na Simba kila kitu kwa ajili ya kusaini na kuja kucheza Tanzania katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ila Elie Mpanzu ndoto yake ilikuwa ni kucheza Ulaya, ndiyo maana aliipa kisogo klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na Simba baada ya kutambua kwamba dili lake limefeli huko nchini Ubelgiji, basi Simba walifanya fasta fasta ya kumtafuta Elie Mpanzu basi na kufanya mazungumzo naye kwa kina, na habari za chini chini zinasemekana kwamba mambo yako safi Simba pamoja na Elie Mpanzu, na hivyo Simba huenda kuwatambulisha kwa mpigo wa wachezaji watatu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ni Christian Leonel Ateba, mshambuliaji huyu ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Fredi Michael Kouablan, pamoja na Elvis Kamsoba atakuja kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Fabrice Ngoma ameomba kuondoka katika klabu hiyo huku pakiwa na ofa zaidi ya tatu ambazo ziko mezani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zikimtaka Fabrice Ngoma, na hivyo Simba huenda kufanya biashara hiyo ya kumuondoa Ngoma na Elvis Kamsoba raia wa Burundi, huyu kiungo atakuja kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na nafasi nyingine ni ya Ayubu Lakred endapo dili la Mpanzu likakamilika kama taarifa zinavyoripoti kwamba Simba wamelivalia njuga baada ya kupata taarifa kwamba Elie Mpanzu amefeli majaribio huko nchini Ubelgiji, basi Simba wakamdakia juu kwa juu. Basi endapo dili likafanikiwa hilo, basi Ayoub Lakred atampisha Elie Mpanzu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda Simba kuwatambulisha wachezaji hawa wote kwa mpigo, Elie Mpanzu, Christian Leonel Ateba pamoja na Elvis Kamsoba raia wa Burundi huyu kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids alihitaji kupata striker pamoja na winga pamoja na kiungo mshambuliaji. Hivyo wachezaji hawa wote huenda wakatangazwa siku za hivi karibuni, ambapo Simba kwa sasa wanakimbizana na dirisha la kafu la Agasti 15 siku hii ya leo kabla ya saa 6 usiku, basi usajili hizo ziweze kukamilika na majira hayo kuweza kutumwa kafu na wachezaji kuweza kutambulishwa muda wowote kuanzia hivi sasa. Basi hizi ni habari kutoka ndani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba huenda kuwatambulisha mashine za kazi tatu, Elvis Kamsoba raia wa Burundi pamoja na Leonel Ateba raia huyu wa Kameruni kama mshambuliaji pamoja na Elie Mpanzu winga mshambuliaji kutoka klabu ya AS Vita hapo zamani, lakini kwa sasa ni mchezaji huru. Basi hizi ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ifikapo saa 1 jioni huenda katambulisha mashine hizi tatu, Elvis Kamsoba, Elie Mpanzu pamoja na Christian Leonel Kamsoba mshambuliaji huyu ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Fred Michael Kouablan raia wa Kameruni katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye akona kipiga katika klabu ya USM Alger pale nchini Algeria kwa mkandarasi ya miaka miwili miwili. Wachezaji hawa wameweza kusainiwa. Basi hizi ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi leo huenda kutambulisha sajili za wachezaji watatu kwa mpigo ambaye ni Leonel Ateba, Elvis Kamsoba pamoja na Elie Mpanzu, na wachezaji hawa watatu wataingia na wachezaji watatu pia watatoka ambao ni Fabrice Ngoma, Fred Michael Kouablan pamoja na Ayoub Lakred. Basi watapisha wachezaji hawa wapya watatu kuelekea msimu wa 24 na 25. Haya ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids baada ya kuona katika michezo mitatu ambayo Simba amecheza, basi akaomba uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kumwongezea wachezaji watatu wapya ambao Fadlu Davids amewapendekeza yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu katika kikosi chake kuelekea msimu wa 24 na 25. Na kusitu kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo notification itakufanya wewe uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia na endelea kuwa nasi mpaka hapo wachezaji hawa watatu ambao watatambulishwa rasmi, na sisi tukuletea habari hiyo moja kwa moja kupitia channel yako pendwa habari za michezo na burudani.